Say the types of prayers we have. We have repentance prayer, thanksgiving prayers, individual prayer, supplication prayers, and intercessory prayers. Amen. In the next topic, I will come to explain about them. In Jesus' name. Amen. Maombi ni silaha. Maombi yanafungua milango iliyofungika. Maombi hutingisha kuzimu. Maombi hukufanya wewe kukaribia mbingu. Urafiki wako na Mungu unakuwa wa karibu. Praise the name of the Lord. Na maombi, Mungu husikia maombi. Amen. It is a period of patience when you are praying. Do not rush. Wakati unapoomba, wakati unapoombea kitu, mpe Mungu na nafasi yake, maana anasikia na anajibu. Hallelujah. God answers our prayers at his own time. Mungu anajibu maombi yetu kwa wakati wake. Mungu, he has a record of your tears. Amen. And you get that in the book of Psalms chapter number 56 verses 8. You are not going to go through it. When you are praying, amini ya kwamba Mungu atatenda. Amen. Mungu atatenda. Maombi yalimfanya Ana, Mungu akasikia dua yake na akampa mtoto. Na wakati alipompa mtoto, akarudisha shukurani mbele zake Mwenyezi Mungu, akafunguliwa milango mingine na akapata watoto wengine sita. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo when you pray, expect multiplication. There is multiplication when you pray. Amen. Na unajua multiplication ni nyingi kuliko addition. Amen. Kwa hivyo unapata zaidi unapoomba. Hata kama inachukua muda, jua ya kwamba Mungu atatenda. Hata kama unaona ya kwamba na unaendelea kuomba ya kwamba mbingu imenyamaza, mbingu haijanyamaza. Mungu anapatia maadui wakati wafanye vile ambavyo wanafanya, lakini siku yake inapofika wanabaki kushangaa. In the name of Jesus. Hallelujah. I remember there was a time I was praying for my firstborn to walk. Na niliomba miaka mingi sana, maana watoto walizaliwa na wakatembea. Yeye alikuwa tu mahali pale, na nikaendelea kuomba na sikuchoka. Lakini one day I remember it was at noon time and I was saying my prayers. Na Bwana akaniletea vision na akanionyesha yule mtoto akitembea, na zaidi akanionyesha hata akienda shule. From that time I changed my prayers. I was murmuring before the Lord. I was asking God why me? Lakini kuanzia siku hiyo nikaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, nikaanza maombi ya kushukuru. Na ninataka kukuambia mpendwa, wakati yule mtoto alifunguliwa, it was in the evening. Na nilikuwa kwa nyumba na yeye, nilikuwa ninachambua viazi, maana mtoto aliamuka akaenda akafungua curtain, akachungulia nje. Nikaanza kuona kama ni kuota ninaota, nikaanza kuona kama sio mimi. Akatoka nje, akaenda mpaka kwa mfereji na akarudi. Maadui walikuwa nje, they started shouting. The power of prayers. Hallelujah. Usichoke kuomba mpendwa, usibabaishwe na maombi, una maadui. Pray day and night. Hallelujah. Usichoke kuja mahali hapa, wacha wakuite majina. Lakini baada ya hayo kuna ushindi.
I believe in prayers. Hallelujah. Nimefika kwa sababu ya maombi. Hallelujah. Ukiniambia tuliwaseke kutoka asubuhi mpaka the following day, I cannot get tired. Hallelujah. Hapo ndipo tupo wapendwa. Kwa hivyo ukisikia maombi ya kujinyima kula na kunywa, wacha kusema huyu mchungaji naye anataka sana tuombe. Hapo ndipo tuko na tubanduki hapo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na maombi yanafanya mambo makubwa sana yatendeke. Kwa hivyo kama wewe uko tu hapo umeketi, uombewe na wakati hayo na watu, hayo ni mambo yamepitwa na wakati. Arise and shine in Christ. Awake from your comfortable zone and start seeking the face of the Lord. Maana wakati ambao tuko ni wakati ambao ni wa hatari sana. Wamefunguliwa mpaka wale mapepo wadogo wadogo, wale ambao ndio stubborn, mpaka wajukuu wa shetani amewafungua ili waanze kusumbua watu wa Mungu. Huu sio wakati wa kulala mpendwa, sio wakati wa kula na kunywa na kukaa starehe. Ni wakati wa kuamka na kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Kanisa, hatuchoki mpendwa. Haleluya. Kama tuko na wewe safari moja, sema amina. Na ufungue nami in the book of Luke chapter number 18.
Akawaambia mfano
Akawaambia mfano, ni Yesu aliwaambia mfano huu
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa. Sikia hii, imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hivyo wakati wako wote wacha uwe ni wa maombi. Ukitembea na barabara, wacha iwe unaomba. Ukipanda kwa matatu, wacha uwe unaomba. Haleluya! Wakati wote inatupasa tumuombe Mungu.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Akasema kulikuwa na kadhi katika mji fulani, lakini hata hajatuambia ni mji huu ni mji upi, maana maandiko haijataja jina.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema,
aliyekuwa anamwendea akisema,
nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki na adui zangu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba huyu jaji alikuwa ni mjeuri sana, alikuwa haogopi Mungu na wala alikuwa haogopi mwanadamu. Lakini katika ule mji kulikuwa na mwanamke mmoja, na huyu mwanamke alikuwa ni mjane, na alikuwa anamwendea huyu hakimu siku baada ya siku, wakati baada ya wakati, na kumwambia ya kwamba nipe haki yangu. Na haya yalitendeka ni kwa sababu ya maombi. Praise the name of the Lord. Number 4.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda akakataa,
Alafu akasema moyoni mwake,
na baadaye akasema moyoni mwake,
ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
isipokuwa simchi Mungu wala siogopi watu,
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
kwa sababu huyu mjane ananiudhi, nitampa haki yake,
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
sikilizeni asemavyo huyu kadhi.
Na Mungu,
Na Mungu je,
je, hatawapatia haki wateule wake
hatawapatia haki wateule wake
wanaomlilia mchana na usiku?
wanaomlilia mchana na usiku,
Naye ni mvumilivu kwao.
naye ni mvumilivu Up to number 8.
Nawaambia,
Anawaambia
atawapatia haki upesi,
atawapatia haki upesi, walakini
walakini atakapokuja Mwana wa Adamu,
atakapokuja mwana wa Adamu, je,
je, ataiona imani duniani?
ataiona imani duniani? Thank you. Tunaambiwa kulikuwa na mwanamke mjane, na alikuwa amedhulumiwa mahali, na alikuwa anaenda kwa hakimu, kwa jaji kila wakati. Asubuhi anaenda, anamwambia ninataka haki yangu. Masaa ya mchana anarudi, anamwambia ninataka haki yangu. Jioni tena anarudi, anamwambia ya kwamba ninataka haki yangu. Huyu mwanamke ninamwona kana kwamba alikuwa anakuja kanisani kila siku. Asubuhi anakuja kanisani, anamwambia Bwana ninataka haki yangu. Amen. Masaa ya mchana anarudi, anamwambia Bwana nataka haki yangu. Tena na jioni anarudi, anamwambia ninataka haki yangu. Kumbuka maandiko yanasema huyu jaji alikuwa ni mjeuri. He did not respect God, nor the man. Lakini kwa sababu ya kusumbuliwa na huyu mama, akamfanya mpaka anyenyekee. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale ambao wanakusumbua, wale ambao ni wajeuri, si wasumbue na maombi, si wasumbue na maombi mpaka wakuachilie, mpaka wakuwe na wakati wa kukusikiza. Si ufike hapo mpendwa. Usiache kuomba, usisite kuomba, hata kama ni usiku saa 3, amuka uombe. Hata kama ni saa 9, amka uombe. Hata kama kuna kucha, amka uombe na jambo litatendeka. Huyu mama hakuchoka. Asubuhi anaenda kwa jaji, anamwambia nataka haki yangu, na alikuwa haendi kwa uzuri, kulikuwa ni kubaya, ni mjane, watoto wanataka kusoma, nyumba inataka kulipwa, watu wanataka kukula, na jaji anakausha kichwa, naye akasema sitaki kujua, kauka na mimi nitale pingu. Na jaji akanyenyekea, lazima nimpe haki yako. Praise the name of the Lord. Nimekuja kukwambia ya kwamba uombe mpaka maadui wasumbuke, wakose amani, wakose amani, au ambao wanakusumbua, au ambao wanataka ukae na huzuni, au ambao wanakunyanyasa. This time round they have to obey in the name of Jesus. Wacha kushinda ukibabaishwa na maadui. Mama hakuchoka. Hallelujah. Alikuwa na crazy faith. And I like this. Amen. Sumbua Mungu. Njoo katika haya madhabahu. Usitake kujua watu wanasema nini. Usitake kujua wale wanakuhesabia masaa. Hata kama ni Sunday in the morning, you come and tell God something. Omba and never lose hope. Praise the name of the Lord. Maana maombi yanatingisha hata kuzimu. Ndio maana unaenda kwa waganga wanaambiwa huyo hatuguzi. Wanaguza kubaya. Praise the name of the Lord. We have been given the power and authority to destroy the work of the enemy, but we don't use them the way we are supposed to use them. Amen. Maombi ni silaha. Praise the name of the Lord. Na kama kuna silaha ambayo tumepewa, silaha ambayo ni ya nguvu, ni silaha ya maombi. Hebu angalia Elijah wakati anaenda milimani na miungu ya Jezebel, the false prophets, they were about 50. They were there. Elijah hata hakuomba mambo mengi. Amen. Hata nafikiria hata sentence moja haikuisha, lakini maombi yakafika.
It doesn't matter unachukua muda gani kuomba, lakini Mungu anasikia unapoomba kwa roho na kweli. Haleluya! Mungu anasikia na anajibu. Nimekuja kukuambia, ndiposa kanisa hii twende to another level, we have to arise and pray. Lazima tuwe watu wa maombi. Haleluya! Lazima tujue kupigana vita, Mama Wamboi. Praise the name of the Lord. Haleluya! Lazima tujue kung'oa na kubomoa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuinuke, tujifunge mshipi, tujinyime kula na kunywa, ndiposa mambo yakaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Na wacha nikuambie mpendwa, hata mbingu hatuingii hivi hivi. Umesikia? Hata mbingu hatuingii hivi hivi. Tunaingia na nguvu, tunaingia kwa kutingisha, tunaingia kwa kufunga na kuomba. Praise the name of the Lord. Tukiharibu kazi zake Mwenyezi Mungu. Mama hakusita kuomba. Amen. Asubuhi, hata kama umeomba kwa muda, haleluya, anasema I have a record of your tears. Hana dustbin ya maombi. Praise the name of the Lord. Wale wao wanasema ati kuna dust, kwa Mungu hakuna dustbin. It is a record of prayers. Are we together, church? Hallelujah. Uanze kusema Mungu ana record ya maombi yangu. Praise the name of the Lord. Na ukuwe na imani ya kwamba nimeomba na ninajua ya kwamba Mungu atatenda, maana yeye ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Amka asubuhi na mapema. We have 4 hours, watch hours. Amen. First watch. First watch inakuja saa 1. That is the first watch. Na nitakwambia wakati huo mbingu huwa imetulia. Na ninataka nikuulize mpendwa, wakati wa saa 1 huwa kuna nini? Kila mtu ako heka heka, si ndio? Mwingine anataka kuona news, ameshinda kazini, hajui ni nini kunaendelea. Amen. Mwingine ndiye anatoka nyumbani, mama ameingia, ako jikoni, ako busy, hana time ya kuomba. Lakini wakati huo mbingu imetulia, anga limetulia, ingia kwa maombi. Try this and you'll tell me. Second watch ni saa 3. That is the second watch. Amen. Wakati mama anatayarisha watoto walale, wengine nao hawakuweza kufika nyumbani mapema, they are watching the news. Amen. Mbingu imetulia, ingia kwa maombi. Hallelujah. The third watch, saa 6 za usiku, 12. Ingia kwa maombi, umetulia. Then the fourth watch at 3 in the morning, saa 9, wakati Yesu aliwatokezea wanafunzi wake, akapita juu ya maji. Walipomuona wakaogopa, hata wengine wakamfananisha na ghost, but it was Jesus. Alikuwa ametoka kuomba. Amen. Na akatuliza. Amen. Make sure kwa huo hizo watches, the four watches nimekupatia, umekuwa alert, hata kama ni lisali moja, hata kama ni 30 minutes, you are telling God something, na utaona yale ambayo yatatendeka katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. My word today and the word that the Lord gave me ni kwamba usiache kuomba, maana nyakati ambazo tunaishi Ni nyakati za hatari. Na wacha nikwambie, wale wanaenenda kutafuta giza, ufalme wa giza hawachoki na hawalali. Wengine wanatumia hata pesa zao kwenda mpaka nchi zingine ili waje wafanye maovu, lakini wewe hakuna kitu unapewa, unalipa. Ni muda wako na wakati wako na kuja hapa kanisani na kujiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu na kumlilia Mungu, naye Mungu anatenda kadiri na mapenzi yake. Haleluya. Kuwa na wakati wa kuomba ni kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Amen. Ombea karama zako. Omba ni kwa sababu ya karama zako ambazo Mungu amekupa bure. Omba ni kwa sababu ya kanisa lako. Omba ni kwa sababu ya taifa la Kenya. Omba ni kwa sababu ya maisha yako na uhai wako, na utaona yale Mungu atakutendea katika maisha yako. Praise the name of the Lord. It is our time, Christians, to arise and pray in the name of Jesus. Na usiseme ya kwamba nimeomba sana, na usiangalie umetoka bado hujaomba. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bado haujaomba. Na ndiposa Bwana anatuambia tuamke from our comfortable zone na tuendelee kuomba, na tutaona vile Mungu atatutendea katika jina la Yesu. Tuombe ni kwa sababu ya watoto wetu. Tuombe ni kwa sababu ya familia zetu. Tuombe ni kwa sababu ya biashara zetu. Mahali mnafanya kazi, wengine wamejikinga na wewe uko tu hapo mpendwa. Omba wajue Mungu wako ni Mungu yupi. Let us pray so that they can know and say we cannot fight him, kwa sababu Mungu wake ana nguvu, kwa sababu Mungu wake ni muweza. Tusimame na miguu yetu miwili. Siri atakujibu kwa wazi. Kuna wengine maombi yao hayajajibiwa kwa sababu ya kuwa na doubts. Amen. Haleluya. Unafaa mpendwa, usimame na neno la Bwana. Haleluya. Number 2, wacha kuignore mtumishi wa Mungu. Amen. Wacha kupuuza mtumishi wa Mungu. Look at Anna. Amen. Alienda kwa madhabahu akaomba. Mtumishi wa Mungu akiwa pale anaona kama ni mama mlevi. Lakini Hana akamwambia, Bwana wangu, mimi sio mlevi wala sijaonja mvinyo, lakini ni uchungu ambao niko nao. Amen. Ndani ya moyo wangu. Mtumishi wa Mungu akanena jambo, akamwambia, nena mwanangu, na Bwana wa majeshi akutimizie hoja za moyo wako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana wa majeshi akutimizie hoja za moyo wako. And that very night she conceived. Amen. Because of prayers. Hallelujah. Do not ignore the servants of God. Amen. Wajua kuna watu wamefika mahali wanasema ya kwamba mimi wasiombewi, hata hakuna mtu anakuombea, mtu unajiombea, lakini kuna mafuta. Kuna mambo mengine huwezi ukajifanyia. Ni kama mtoto na mzazi. Kuna mambo mtoto hawezi akajifanyia mpaka mzazi aingilie kati. Mwangalie Sauli, mbuzi na kondoo za babake zimepotea, wanaenda kuzitafuta, wanatafuta, wanakosa, mpaka anamuuliza, kwani huku hakuna mtumishi wa Mungu? Amen. Anaambiwa Samueli, wanaenda kwake. Walipoenda alifanya nini? Si alimwagiliwa mafuta? Praise the name of the Lord. Na saa hizo Mungu si alikuwa ametenda na mbuzi zimepatikana? Kwa hivyo kuna mambo mengine tusipuuze.
Wa Mungu inaweza ikaleta delay katika maisha yako. Angalia mke wa Daudi wa kwanza, anamuona Daudi akidansi, anamuuliza huyu, kwani ajui yeye ni mfalme? There and there, Mungu akasikia, akafunga tumbo lake, hakupata mtoto. Praise the name of the Lord. Hakupata mtoto. Tunapoomba wapendwa, tusipuuze watu wa Mungu. Hata kama utainuliwa uende kiwango kingine, lakini kumbuka yule aliyekushika mkono. Praise the name of the Lord. That's why today we are going to receive blessings and to honor the servant of the Lord. Praise the name of the Lord. Mambo mengine usichukulie na mapesi. Mambo mengine usichukulie na kudharau, maana utapoteza katika jina la Yesu Kristo. Sauli anakuwa mjeuri, anaenda anatoa sacrifice, na sio yeye alikuwa supposed kutoa. It was the servant of God Samuel, na anaenda na anatoa. Amen. Kuna hata dhabihu zingine utatoa na useme hii ninajiombea. Amen. Inakataliwa na mbingu. Haleluya. Kuna mipaka huwezi ukavuka. Amen. Kuna mipaka hata mimi siwezi nikavuka. In Jesus' name. I have to ask my advisors and my mentors in Jesus' name. Hallelujah. Sijui kwa nini Bwana amependa niwaambie haya. Na kama ulikuwa unaenda na hiyo njia, rudi katika njia za Bwana. In Jesus' name. Hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana umetenda. Oh, hata kama itachukua miaka, najua Bwana utatenda. Oh, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, hata kama imechukua